Sasa ushirikiano wako na walimu wengine au wanamuziki wengine upoje?
Naweza kusema ni mzuri, naweza kusema ni mzuri kwa sababu tunashirikiana kile ambacho wanacho, najifunza, natafuta kuchukua nipate niongeze. Wanapohitaji nilicho nacho ambacho kweli ninacho, basi wanapata, licha ya changamoto zilizopo kwenye utume huu, changamoto za kiushirikiano. Utume huu wa uimbaji na hasa kwa walimu una changamoto kidogo ya kiushirikiano. Kuna hali ya kama kugombea utukufu hivi. Na ni kale nilikosema kwa mwanzoni, inakuwa mnapopata kama mafanikio kidogo hivi na nini, kama kakiburi kanataka kupita, kwa hiyo ni kama unaweza kuhisi kwamba unapaswa kuwa hapa na sio hapa, au uko hapa na sio hapa, na mwingine naye akahisi yuko hapa na sio hapa, kwa nini wewe umekuwa hapa hivyo. Lakini kadiri muda unavyoenda, unapotumikia sana kwenye nani hii, hayo mambo yanaondoka kabisa. Kwanza kwako, yani unaanza kuona ni kawaida. Hata ikitokea basi, kwanza si rahisi wewe ukamwonea wivu mtu mwingine, kwa sababu unakuwa ulishagundua kwamba si wewe na ni kawaida. Lakini hata ikitokea ukaonewa wivu, basi unamshukuru Mungu, unamwambia Mungu simame ujitetee mwenyewe, na inapita na atajitetea, maisha yataenda. Kwa hiyo unakuta wale ambao bado ndio wanaendelea kukomaa kwenye eneo hili, ndio bado wanakuwa na mashindano makali. Lakini kwa hiyo ukiona mashindano makali, mara nyingi hata kiwango cha ukomavu nacho bado hakijafikia pale. Ila kiwango kinapokuwa kimesogea na uzoefu na nini, alafu sasa unakuta ukishakaa muda mrefu kwenye eneo hilo, hata wengi mnakuwa sasa na mahusiano yale ya binafsi, yaani mnafahamiana vizuri kabisa, hata kuheshimiana kunaongezeka. Wakati mwanzoni mwanzoni unaweza uka mimi niliwahi kuona mtu mmoja anakuja ameingia da, ana mbwembwe nini, anafika mahala watu wanaongea, anasema Mgandu, Mgandu kitu gani bwana, Mgandu, hakuna mtu ajui muziki kama Mgandu. Watu tukafungua midomo, eh? Kwa hiyo maana yake Tanzania hii hakuna mtu anajua muziki, kwa sababu katika watu wa kwanza kwa kujua muziki, wa kwanza sio yeye peke yake, lakini wale wa niseme daraja la juu kwa Tanzania hii ni Mgandu. Lakini kujua ni jambo moja, kufanya kazi vizuri kwenye huo muziki ni jambo jingine na kubwa zaidi. Kwa katika waliofanya vizuri, wamefanyia kazi vizuri muziki mtakatifu ni pamoja na Mgandu. Sasa ukifika mahali ukawaambia watu, yani sasa walimu tunapondana, unaponda mpaka huyo he? Kuna mtu aliwahi kusema mpaka shetani anasema Mungu wangu. Kwa hiyo unaona kuna hali kama hizo, lakini unakuta mtu wa namna hiyo hiyo akishazoea kidogo anagundua kumbe ni mimi ama nilikuwa sijui au sina uzoefu wa kutosha au nina roho changa.
Umefika mpaka huku.
Sasa imekomaa na tunajifunza, sisi wanadamu tunajifunza kutokana na makosa. Kwa ushirikiano upo, ni mzuri, na kwa kweli unazidi kuimarika kadiri siku zinavyokwenda, na Mungu anazidi kutusaidia licha ya changamoto zilizopo.
Amina.